Bro, mambo vipi?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Trezo, lakini jina maarufu wengi wananiita Mr. T.
Oh. Unaitwa Trezo, kwa jina maarufu unaitwa Mr. T. So tungependa kujua Mr. T, unaishi wapi hapa kwetu Texas?
Sawa, mimi naishi Dallas, Texas, lakini sasa hivi niko hapa Fort Worth, kuna sherehe hapa, ndio maana niko hapa, lakini naishi Dallas, Texas.
Oh. Hivi tukisema huko kwetu Texas au huko hapa Fort Worth kwa hii sherehe, huwa anayefanya sherehe ni nani yako?
Sawa, huyu anafanya sherehe, kuna kijana mmoja ambaye anaolewa hapa. Mimi ndo nisimamia kijana aliyekuja kula kuku hapa, mimi ndo nilisimamia, nilikuja naye akaja akala, kwa hiyo namfahamu huyu binti ambaye anaolewa hapa.
Kwa hiyo wewe uko hapa kama shemeji.
Niko hapa kama shemeji, yes.
Poa sana bana. Sasa mimi nina maswali ya kukuuliza kwa sababu huwa nakuona kwenye industry ya gospel na ni lazima tujue kwamba Trezo industry yake inaendeleaje na career yake ya muziki inaendeleaje. Na napenda kuuliza swali ya kwanza. Mara ya kwanza Trezo kujitambua mimi ni mwimbaji ilikuwa ni mwaka gani?
Sawa, swali zuri sana. Mimi nafikiri mara ya kwanza mimi kujitambua ni mwimbaji ilikuwa ni mwaka 2020 na 2017 ndo nilianza kuimba kwenye kwaya za kawaida tu, na nipelekwa na mtu, kuna mtu mmoja anaitwa Baros anaishi Dallas, ndio naweza kusema kwamba hapana. Kabla ya hapo kwanza tulikuja hapa Amerika tukakaribishwa kwenye kanisa ambayo kanisa ilikuwa ni kanisa ya wazungu. No, ya Warundi. Sasa unajua ukiwa unakuja unaendaenda tu, lakini kaza nikaingizwa kwenye kwaya moja ya Warundi, nikawa naanza kuimba nao pale. Nikaona kumbe labda nina kitu naweza kuimba, mbona wakawa wananiambia mbona unaweza kuimba nini, ndio nilivyoanza hivyo mpaka sasa hivi. Yeah, baada ya hapo nikawa naonekana kwenye video, nafikiri namfahamu James ya Nguvu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Akawa ananiweka kwenye video zake naonekana mle. Nikaona mbona anachokifanya mimi naweza nikakifanya hicho hicho. Ndio nikawa najaribu mpaka nikajikuta kwamba kumbe na wewe naweza, na watu pia kwa kwamba wewe unaweza fanya hivi, unaweza. Ndio ilivyokuwa hivyo. Yeah.
Oh, poa sana. Sasa tungependa kujua kwa sababu ulisema kwamba Baros au ukasema kwamba kuna kanisa iliyowapokea ya Warundi.
Ndio.
Kuingia kwa kwenye kanisa ndio kufanya wewe uimbe, au ile kuwekwa kwenye video na ule uliyesema nani tena, James ya Nguvu, ndo ilikuwa ni mwanzo wa Trezo kuanza imba, au ulikutaniwa huko na kipaji cha kuimba ndo ukaona hey, huu ni muda wangu wa kuanza kuimba?
James ya Nguvu. Haya, nafikiri mimi niseme nilikutaniwa na kipaji cha kuimba kwa sababu baba yangu mzazi alikuwa ni mwimbaji Afrika. Kwa hiyo inawezekana nilirisi kutoka kwa baba labda, lakini baada ya kuanza kuimba kwenye kwaya ndio nikawa nagundua kwamba naweza. Umeona? And then baada ya hapo nikajaribu kuimba mwenyewe sasa. Nilivyoimba watu wakasema mbona naimba vizuri, naweza kuimba. Ndio ilivyokuwa hivyo na niseme hivyo.
Okay, poa. Miaka miwili nyuma au mwaka mmoja nyuma tulikuwa tukiona Trezo akiimba nyimbo za kwaya kwa kundi, kwaya ya kanisa, lakini kuanzia mwaka jana tukaanza kuona Trezo anaanza imba kama single artist gospel choir. Sasa kilichomfanya Trezo mpaka aache kuimba zile nyimbo za kundi kama kwaya na kwenda kuimba kuwa kama artist mwenyewe kabisa anajitegemea, chanzo ilikuwa ni nini na nani aliyekushawishi mpaka Trezo ajione yeye acha nianze imba nyimbo zangu mimi mwenyewe?
Sawa, kwanza nafikiri mimi nyimbo za kundi, mimi ni mwalimu wa kwaya kwanza ya pale Dallas. Kwa nyimbo za kundi sijaacha, bado nafanya hivyo. Lakini kilichosababisha mimi naimba mwenyewe, unajua katika utunzi wa nyimbo kuna aina ya nyimbo unaweza ukajua kwamba huu hauwezi kuimba watu wote, huu unaweza kuimba watu wote. Kwa sasa nikajisikia kwamba unajua kitu huwa kinaanzia ndani kwanza. Nikasikia kwamba mimi nahisi kwamba nataka kufanya hichi kitu, naweza kufanya hiki kitu. Kwa hiyo nijisikia tu kuna roho inaniambia kwamba fanya hivi utaweza. Hakukuwa mtu anishawishi kwamba anza kuimba wewe mwenyewe, hamna. Alikuwa ni mwenyewe tu nijisikia kwamba acha naweza kufanya mwenyewe. Kwa hiyo nafanya mwenyewe, lakini pia nafanya kwenye kundi. Nasimamia kanisa la kwaya kanisa la Dallas, Texas, la Free Methodist Church. Mimi ndio mwalimu wa kwaya mkuu pale kwenye hilo kanisa.
Oh, vizuri sana. Ni vizuri sana vijana kuikaa kwenye huduma ya Mungu, na sisi kama A.K MzalendoTV tuna mengi ya kufahamu kutoka kwako. Na Wewe ni mwanakwaya, kusikia wazee au baadhi ya mashabiki wanasema hawa vijana wanaoimba kwaya siku hizi wametoka kwenye gospel, waanza imba miziki tu wafurahishe watu wa kidunia, kwa sababu densi zao wanavyoimba imekuwa ni tofauti na zile gospel ambazo zilikuwa zinaimbwa zamani.
Sawa.
Hii kitu ikoje? Labda ni wewe, labda ni wengine wenzako, unaweza ukatuambiaje kuhusu haya maneno yanaendelea kwenye mitandao ya jamii?
Sawa, hili swali nimelipenda sana, swali zuri. Unajua niseme kwamba unajua kila mtu ana mtazamo wake wa kutazama kitu. Umeona eh? Inawezekana ninachokifanya mimi wewe unakitazama kwa njia tofauti na ninayolenga mimi. Mfano sawa? Hata nikiwa nafanya kazi, kila mtu anajua anafanya kazi kwa nini. Wewe unahisi nafanya kwa sababu ya kuwafurahisha walimwengu, lakini mimi kama na dance, sawa? Mradi na dance kwa ajili ya Mungu. Umeona? Kwa sababu hakuna aina ya kudance kwamba eti najua ndio kuna dance zingine za aibu, lakini hakuna aina kusema kwamba ya kudance eti kwamba hii ndio natakiwa kudance, hii ndio ya kimungu na hii ndio ya kidunia, hamna. Lakini isipokuwa tu tuna balance. Na kila watu wao wana aina yao ya kucheza. Hicho kipo hivyo kabisa. Umeona? Kama wabembe wao wanacheza kwa nini? Kwa mabega. Kwa hiyo ipo. Kwa mtu anaposema kwamba hawa vijana wa siku hizi wanakuwa wana dance kwa ajili ya kufurahisha watu, mimi nakuwa sikuelewi, kwa sababu mimi namfanyia, najua namfanyia nani? Mungu. Kama naimba namuimbia Mungu. Kama na dance, kwa sababu hata kuna mtu anaitwa Daudi kwenye kitabu aliimba na kucheza mpaka akabaki uchi. Umeona? Kwa sasa hiyo inategemea na mtazamo wa huyo mtu, yeye anaona, anaangalia kwa mtazamo gani. Lakini mimi najua ninachokifanya, nalenga kwamba mimi nacheza hapa kwa sababu ya Mungu wangu, naimba hapa kwa sababu ya Mungu wangu. Basi sioni shida mtu akisema lolote analotaka, kwa sababu najua malengo yangu ni yapi. Ndio naweza nikajibu ile swali lako.
Oh, kwa hiyo wanaosema nyie vijana dansi zenu zaendana na watu wanaoimba nyimbo za kidunia. Sasa tunazoea kusikia kwamba hizi biti za mapiano ni biti ambazo zinachezeka na wasanii wa kidunia, lakini sasa hivi zimehamia kwenye gospel. Hii kutoa hizi biti za kwenye miziki ya kidunia kuletewa kwenye gospel, hii inakaaje na kwa nini tunafanya hivi?
Sawa, nafikiri mimi sijawahi kuimba nani nyimbo ya mapiano, lakini nitajibu kulingana na ulivyouliza swali. Unajua mziki au wimbo ni feelings. Umeona? Mfano, na kila kitu kinaenda na wakati. Mfano, labda huyo mtu ambaye anaimba nyimbo ya gospel lakini anatumia beat ya mapiano, yawezekana kuna feelings alipata kuona kwamba huu wimbo nikiuweka hivi utakaa vizuri. Lakini je, unasikiliza beat ama unasikiliza mapiano? Na mimi niulize swali, hivi kuna aina ipi ndo ya beat zipi ndo za gospel na beat zipi ndo za kidunia? Nafikiri hazipo. Muziki ni ule ule tu, isipokuwa tu kwamba unaimba nini kwenye ndani ya ule muziki. Sijui unaelewa vizuri eh? Kwa sasa mtu anapotumia mapiano kuimba gospel, kwa upande wangu mimi sioni vibaya, kwa sababu muziki tunajali sana maneno anayoyaimba. Unaona kwenye ndani ya ule muziki anaimba maneno gani, na je anamaanisha anachokisikia. Kweli wapo ambao wanaimba kwa ajili ya kufurahisha watu, wapo of course, katai hilo, lakini mimi kusioni kama kuna ubaya mtu kutumia biti ya mapiano kuimbia wimbo wa Mungu, hamna, kwa sababu inawezekana kuna ambao wanapendaga zile biti za mapiano, lakini ukitumia maneno ya Mungu mle yakamfikia na akayapata akabarikiwa na akaokoka, labda hauwezi kujua, umeona. Kwa hiyo ni hivyo.
Oh, poa sana, mimi nakuelewa na nafurahi sana unavyoongea kwa sababu nahisi watazamaji wangu wanaelewa kile unachokiongea. So ningependa kujua wewe ni mwanakwaya, hivi unapopita mtaani unasikia watu wanasema ya kwamba wanakwaya wanauana wao kwa wao, wanakwaya wana chuki kubwa sana kuzidi watu wa kidunia. Unaposikia haya maneno yanasemwa na watu au mashabiki zenu, au wanakwaya wa siku hizi wana mabifu sana mpaka wanauana. Wewe kama wewe ni mwanakwaya unamtumikia Mungu, hivi hii bifu inayotiliwa kwenye gospel, hii bifu ikoje? Je, watu wa gospel wanahitaji kuwa na bifu?
Okay. Swali zuri. Nafikiri watu wa gospel, kwa sababu ni kama vile tunalima shamba la mtu ambaye bosi wetu si wote ni mtu mmoja, umeona? Au niseme kwamba ni kama tunaenda kwenye kampuni, tunafanya kazi lakini sisi wote tunaripoti kwa nani? Kwa mtu mmoja. Kwa hiyo sidhani kama kuna sababu ya sisi kuwekeana bifu sisi kwa sisi, angalau tunafanyia kazi ni mtu mmoja. Mfano unaimba tumsifu Mungu, mimi naimba tumsifu Mungu, sisi wote tunamsifu yule yule Mungu mmoja tu.
Kwa hiyo sidhani kama kuna sababu ya kuweka bifu, lakini kama kuna watu ambao wana bifu hivyo, basi nafikiri niwaambie tu sio vizuri, kwa sababu itakuwa kazi unayofanya haumaanishi unafanya kwa ajili, ndio wao ambao wanasema kwamba wanafanya kwa ajili ya sifa za watu. Wanawekaje bifu na mwenzio wakati mnafanya kazi moja nyote? Ina maana kwamba una chuki zako. Kuna wengine ambao anaweza akawa na chuki kwa sababu labda mwenzie akishuti video mfano, kila mtu ana moyo wake. Akishuti video mfano, yeye video zake huwa ziko clear. Yeye zake huwa zinafifia labda, ama labda aina ya uimbaji wake, au kwa sababu kwenye uimbaji kuna kitu nitasema kwa Kibembe, uli makambo ilunga, sawa, uli makambo ni lunga. Kwa hiyo ina maana inawezekana kwamba una maneno mazuri lakini style au melody zako haziwabariki watu, au una melody nzuri lakini maneno yako hayawabariki watu, na mwingine ana melody mbaya lakini maneno yake yanawabariki watu, ama ana maneno mabaya lakini melody zake zinawabariki watu. Hiyo yote ipo hivyo. Kwa hiyo sidhani kama kuna sababu ya mtu kuweka chuki kwa mtu mwingine ambaye mnafanya kazi moja. Nafikiri kama kuna watu wanafanya hivyo, ni wasi tu jamani, acheni hizo hali, sio nzuri. Tunafanya kazi ya mtu mmoja na sisi wote lengo letu ni moja, twende wapi? Mbinguni. Basi hizo.